Nielekeze. Kwa hiyo nifike dukani kwa Mama Sasha. Nikishafika hapo kuna sehemu kuna studio imeandikwa Lake Shine. Kwa pembeni ndo kuna hilo geti hilo. Sasa mageti yako mengi. Lina mabaka mekundu na meupe na meusi. Sawa basi. Mimi nikishafika hapo nakupigia simu. Basi ndio ukae karibu na simu sasa.
Mdogo wangu, nachotaka kukusisitizia, mimi kaka yako, tegemezi langu liko kwako. Mdogo wangu, nachokuomba usome. Unanielewa? Mimi najinyima hapa nyumbani kwa ajili yako wewe. Nikupe huduma yote unayotaka mdogo wangu. Angalia pia huko chuo kuna vijana wadogo wadogo watasija wakakulagai. Unanielewa? Kama unavyojua sisi tumebaki hawa wawili, mimi kaka yako, wewe dada yangu. Kwa ukiniangusha tu tumeshapotea kwenye mfumo. Unanielewa? Ah, karibu.
Asante. Sasa hizi kwema samani.
Salamu kwema.
Nilikuwa naulizia kwa mwenyekiti.
Ah, mwenyekiti Kulwa Mazengo. Ah, sasa sikia. Toka na hii njia, sawa. Hapo mbele kidogo kuna duka la vyakula. Uliza pale pale, sawa, dukani. Bwana, hapa kwa mwenyekiti Kulwa Mazengo ni wapi? Hata mtoto wa hivi atakuonyesha.
Nimekuelewa. Nashukuru.
Unaelewa mdogo wangu?
Ndio.
Mdogo wangu, soma. Achana na vishawishi vya kijinga. Huko chuo unaweza kuna vishawishi vingi. Kuna watu wengi watakushawishi. Nachohitaji mdogo wangu usome. Usome mdogo wangu, unanielewa? Nani tena huyo?
Samani ndugu yangu.
Bila samani.
Nimechanganya. Kumbe sio mwenyekiti, ni kwa diwani.
Ah, diwani. Wote mimi nafahamu. Diwani pia anaitwa Juma Mazengo. Sawa. Sasa unashindwa kutofautisha diwani na mwenyekiti kweli?
Acha tu, unajua wote viongozi wa serikali.
Haina shida. Huyo Juma Mazengo mwenyewe hayuko mbali na hapa. Sawa. Toka na hii barabara. Sawa. Hapo mbele kidogo kuna bodaboda. Ulizia kwa wale bodaboda. Hapo jamani, namuulizia Juma Mazengo wapi diwani? Watakuonyesha. Usipokuonyesha basi watakupeleka hadi kwake.
Sawa.
Ah, poa.
Nashukuru.
Ah.
Allah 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 Allah.
Vile mdogo wangu. Sitaki kuongea maneno mengi. Nadhani umenielewa, afu pia nawe ni mtu mzima. Kaka yako na kanga hela nyingi kwa sababu yako. Yaani light ingekuwa sio wewe, hata ile nyumba yangu ingekuwa imeshaisha. Lakini nimestopisha ile nyumba kwa sababu yako wewe. Na kutegemea mdogo wangu, naweka hela kwako mdogo wangu. Usije ukaniaibisha, usije ukanizalilisha. Unanielewa? Nani tena huyu jamaa, mbona usumbufu jamani mtaa huu? Hivyo mshenzi nini wewe? Umerudi tena?
Samani ndugu yangu. Nimefika pale nimesikia kiu ya maji. Si unajua jua kali sana.
Gonga kistaarabu basi.
Sawa.
Naweza kukutimua na maji nisikupe.
Naomba unisaidie maji.
Mbavu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Huyu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nyumbani huko mbele bustani, sawa?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yaani unanitisha tu kidogo atakuingia. Mshenzi achana naye. Msumbufu.
Mbona umerudi na maji?
Ah, mdogo wangu acha, kuna watu wasumbufu. Huyu jamaa kaja mara ya kwanza. Kaulizia kwa mwenyekiti, nikamwelekeza.
Akarudi mara ya pili. Nimekosea, kumbe kwa diwani. Nikamwelekeza kwa diwani. Akaenda. Hii mara ya tatu karudi, anaomba maji. Nampelekea maji, nakuta hayupo, kisha kimbia. Sija tena shida gani?
Mwache.
Achana na hayo mambo. Mimi niko na wewe. Mdogo wangu, likizo hii itakapoisha uko chuo mdogo wangu, kakae utulie usome. Hebu kamsikilize mbele gani? Eti mimi zichambue. Ila ukimaliza kufanya lako juzi kaange, sawa?
Wow! Tililili. Wewe vipi, mbona upokei simu?
Simu ilikuwa ndani, mimi nilikuwa nje na kaka.
Huyu anayetoka toka ndo kakako.
Eh.
Mbona anabana sana, utasema atakuoa yeye. Wanasema mwenye dada akosi shemeji. Hii kila wakati ngongo anatoka ngongo, kumbe upo. Sangekutuma muda wote utoke. Sasa sikia mpenzi wangu, nimekumisi balaa. Ni wao kwanza. Mwah. Mwah. Ah, I love you so much. Sasa na wewe likizo fupi fupi hauji, ndefu ndo unakuja. Sasa sikia, mimi unapokuwa mbali na kumisi. Kwa hiyo cha kufanya, likizo fupi uje, likizo ndefu uje. Sasa hapa tuondoke.
Baadaye sasa.
Baadaye.
Eh.
Ah, unamuogopa huyu ngunyangunya huyu?
Kakaangu huyo ukumbuke.
Kaka yako si ndo ngunyangunya? Huyu ngunyangunya. Sasa sikia nikwambie. Baadaye hakikisha unapokea simu. So mimi nakuja hapa nauza sura na kupigia upokee hii, hizo mimi sitaki, sawa? Na ukija ghetto na kuimbia nyimbo nzuri. Unaona? Yaani kwamba hakuna wa kutenganisha penzi letu. Au ile tunaendana mimi na wewe. Tin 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 tin. Tunaendana mimi na wewe. Smile sasa. Na
Et aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Unaona umepata kwa mwenyekiti, umepata kwa diwani, si ndio hivyo? Vero, nimetoka kuongea na wewe muda sio mrefu kuhusu haya mambo. Vero, una shida gani mdogo wangu? Niongelee nini unielewe? Eh? Umeamua kuniletea sasa nyumbani. Haya, uko chuo kukoje sasa? Eh? Vero, mimi najinyima kakaako, niko na ofisi yako mndani, tunakula mchicha, tunakula tembele kwa sababu ya kulipa ada yako wewe. Leo unaletea ujinga kama huu. Huyu nani unaweza kuniambia? Eh? Maongezeni yote nimewasikia. Wako ni kama ngunya ngunya. Yaani unakuja hapa nyumbani kwangu, unataka utoke na mdogo wangu afu na ngunya ngunya. Angalia huyo ndugu yako, hana heshima yoyote mshenza, kutumika kaka yako ngunya ngunya huyo. Sawa? Kwa hiyo hapa ndo kwa mwenyekiti, hapa ndo kwa diwani, si ndio hivyo?
Ah, safari nilikuwa naulizia kwa mbunge, ila nilikuwa naomba huyu anipeleke.
Nana kafra. Kwa mwenyekiti, si ndio hivyo?
Ah, kwa mbunge.
Kwa mbunge.
Eh, ila naomba twende.
Haya, mwambie akupeleke. Mwambie akupeleke sasa. Mbao. Haya, ndani ndani pumbavu. Mzembe wako. Kwanza hana heshima mshenzi.
Vero, muombe msamaha. Usinikazie bwana. Ah, twende bwana. Wewe mbona unafanyaga ya kwako usituchanganye. Wewe ndio umeyataka. Sisi tuko tuchashuti tumemaliza hii. Sisi tusienjoy, tumalize hasira zetu. Huyu vipi huyu? Kwa hiyo tusimalize hasira zetu. Wewe inabidi uwe mpole. Asubuhi tukasirike na saizi. Ah, twende.
Vero, naongea mara ya mwisho. Vero, chuo umechoka. Chuo umefanyaje? Na kanga hela zangu mdogo wangu. Sawa? Unaona mimi kakako maisha nayoishi humu ndani. Nishakwambia kabisa ndio tegemezi langu. Kwa hiyo hapa ndo kwa mwenyekiti. Hapa kwa diwani.
Ah, safari nilikuwa naulizia kwa mbunge, ila nilikuwa naomba huyu anipeleke.